Ya karibu tena kwenye Evo Forex Podcast. Mahali ambapo hatuongelei tu forex, ila tunajenga mindset ya trader ambaye ni mshindi sokoni. Leo nataka nikupeleke kwenye level nyingine kabisa, level ambayo inatenganisha trader tu wa kawaida na wale ambao tayari ni professional. Na kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze leo ni kuna kitu kinaitwa sniper entry. Watu wengi wanaelewa sniper entry ni nzuri, uisikilize kwa makini kwa sababu ina vitu vizuri ndani yake. Hii pia ina uwezo wa kubadilisha njia, yani njia ambayo ulikuwa una trade zamani, ukawa una trade as a professional. Traders wengi wanaingia kwenye market wanapoona movement, na kila wanapoona candle inasogea kidogo na wao wanajisogeza, lakini ukweli ni kwamba market haiwalipi watu wa design kama hii wanaoharakisha kwenye market. Market inawapa sana wale watu ambao wanasubiri, wanaochagua na wanaopiga shoot sahihi, yani sio tu unakurupuka, na hiyo ndio tunaita sniper entry. Lakini sasa nataka nilete tafsiri sahihi ambayo kila mtu anaweza akanielewa. Sniper entry ni nini? Tujiulize kwa pamoja. Sniper entry ni kitu gani? Yeah, watu wengi wana idea na hiki kitu kwa sababu wanakiona sana sasa kwenye mazungumzo ya traders wengi. Sniper entry ni kuingia kwenye trade sio tu kwa sababu umeona opportunity, bali kwa sababu kuna best opportunity. That's why we call it sniper entry. Ni kuingia kwenye sehemu ambayo risk yako ni ndogo sana, probability ya kushinda iko juu, na market tayari imeonyesha direction yake. Unaona? Hiyo sio gamble, hii ni precision. Yeah. Sasa kuna tofauti kati ya trader wa kawaida na wale ma professional trader. Trader wa kawaida bwana anaingia tu mapema. Yeah, makosa wanaoyafanyaga watu. Anaogopa kukosa trade, kukosa yani siku anataka iwezi kupita mpaka trade. Anafanya trades nyingi sana. Huyu ni trader wa kawaida sana. Sorry. Ukija kwa huyu ambaye ni professional, yeye anasubiri. Huyu huyu anachagua. Alafu huyu huyu anafanya trades chache lakini ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kati ya yule ambaye ni professional na yule trader ambaye ni wa kawaida. Na hapo sasa ndo panapokuwa na faida. Sasa kuna hatua ambazo hawa wanaotumia sniper entry, nataka nielezee kwa undani kidogo hizi step ili tuweze kuelewana. Step ya kwanza, sniper entry bwana, lazima uangalie big picture kwa taswira kubwa ya soko. Kitaalamu kwenye forex tunasema unaangalia higher time frame bias. Unaangalia higher time frame bias. Kwa hiyo unaangalia soko kwa picha kubwa. Kwanza kabisa lazima ujue market inaenda wapi. Yeah. Hii ni kama safari. Huwezi kuanza tu safari bila kujua unaenda wapi. Tumia time frame kubwa. Mfano ambazo nazi recommended mimi ni kwamba unaweza ukatumia H4 ambayo ni 4 hour au ukatumia daily. Pia ujiulize, market iko bullish au bearish? Hii ndiyo foundation ya kila trader. Huwezi kwenda kuingia sokoni kwenye low time frame kabla hujajua nini kinaendelea kwenye higher time frame. Step ya pili ni point of interest. Yeah. Tunavyozungumzia hizi point of interest ni kwamba baada ya kuelewa mwelekeo wa soko kama ni bullish au bearish, yani maana kama inapanda ama price inakuwa inashuka, kitu kikubwa kabisa cha kuzingatia ni point of interest, kwa kifupi ni POI.
Hii ni baada ya kuelewa direction kule kwenye 4 hour. Sasa tunatafuta maeneo muhimu. Kwa hiyo hayo maeneo muhimu tunayoyazungumza hapa ni sehemu ambazo market ina react kwa ukubwa zaidi. Yaani price inakuwa ina react, tena kureact kwake ni kureact ambako mpaka hata wewe mwenyewe una trade una wish kwa una feel, sorry, una feel kwamba kuna kitu hapa nimekifanya. Kwa hizi sehemu ni order block. Sehemu yoyote yenye order block, nimezungumzia sana order block, unaweza ukarudi kwenye video zangu ukaangalia. Hizi sehemu kuna fair value gap au liquidity zone. Hizi sehemu au tunasema ndo sehemu ambayo smart money wao wanaingia. Umeona? Kwa hiyo kwenye point of interest hizi ndo sehemu ambazo tunaziconsider sana na tunaziangalia kwa ukaribu sana tunapotafuta entry. Na wewe lazima uwe upande huu wa kuangalia sehemu kama hizi kwa sababu ni rahisi kupata profit. Sehemu ya tatu ni liquidity grab. Hizi tuna kitaalamu tunasema trap. Hii ndio sehemu traders wengi wanaanguka. Yaani hapa ndo wanapofeli. Market itafanya move ya kukuchanganya, itachukua stop losses za kutosha, alafu ndio itaelekea sasa kwenye ile direction yake ya kawaida. Hii sasa kitaalamu tunaita liquidity grab. Sniper trader anasubiri hii itokee kwanza kabla ya kuingia kwenye soko. Kwa hiyo tunaiepuka kwanza hii, then tunaingia sokoni. Na step ya nne bana ni break of structure. Kumbuka hii break of structure ni confirmation ambayo tunaifanya baada ya kujua point of interest. Tunaifanya kwenye low time frame. Baada ya liquidity kuchukuliwa, unahitaji confirmation sasa kwamba market inavunja ile structure yake, kama ilikuwa ni inashuka au kama ilikuwa inapanda basi itashuka, na kama ilikuwa inashuka basi itapanda. Yaani maana yake inaonyesha ile direction mpya. Hii ndio signal kwamba sasa unaweza kuingia kwenye soko. Step ya tano ni entry ambayo ni very precision. Sasa hapa ndio kwenye magic inatokea, hapa ndio kuna ile miujiza inatokea. Unaingia kwenye retracement, kwenye zone yako ukiwa na stop loss ndogo, target kubwa. Hiyo ndo sniper entry halisi ambayo nataka ni, yani ndo ambao naizungumzia hapa. Sorry, sio kwamba nataka ndo naizungumzia hapa. Sasa ngoja nionyeshe kama eti sorry, ngoja nijaribu kukwambia kwa mfano zaidi. Fikiria sniper wa labda wa jeshi. Yeah. Ngoja tutumie mfano huu. Sniper hawezi kwenda kupiga risasi kila mtu. Na kawaida ya sniper anasubiri target ambayo iko sahihi, anapanga na anapima kabisa, alafu ana shoot na inatosha. Yani ile shoot moja tu ni target na inatosha kumdhuru mtu kwa sniper wa kijeshi. Kwa sasa na forex ipo hivyo pia, unapofanya analysis, unapotafuta ile entry yako, unaingia kwenye trade kwa confidence, kwa sababu ulichokifanya umekifanya kwa kuplan na kusubiri na kuangalia matokeo yake yanavyofanya vizuri. Sasa vitu muhimu ambavyo nataka nikueleweshe, yani makosa ya kuepuka, hii ni kitu muhimu sana. Kuingia kabla ya confirmation. Epuka hichi kitu, yani kama hujaona confirmation it means there is no trade. Kukosa ule uvumilivu kwamba sasa nasubiri sana, nasubiri sana, hii nayo inaharibu sana. Ni makosa pia, inakufanya unapoteza kiasi cha pesa. Kutotumia higher time frame bias, yani hutaki kuangalia daily au 4 hours nini kinaendelea, hutaki kujua direction. Kwa hiyo unataka kuingia kulingana na wewe ulivyofikiria. Hii pia haitakiwi. Kuogopa kukosa trade, hii pia haitakiwi kabisa. Kwa hiyo nikukumbushe ndugu yangu, sio kila movement ni opportunity kwenye forex. Yeah, lazima hilo kitu ufahamu. Je, ninywe maji kidogo, mazungumzo yamekuwa marefu leo. Yes, sniper entry bwana, lazima mazungumzo yawe marefu. Yeah, thank you. Tunaendelea sasa. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Traders wengi wanapoteza pesa sio kwa sababu hawajui strategy, bali kwa sababu hawajui kusubiri. Na market inawalipa wale ambao wana uwezo wa kusubiri kwa kipindi kirefu. Kumbuka hili ninalokuambia, sio trades nyingi zinakupa pesa, ni trade sahihi ndio inakupa pesa. Ukijifunza zile entry ambazo ni sniper, utaanza kuona stress inapungua taratibu, confidence inaongezeka na profit inaongezeka pia taratibu. Sababu forex sio kukimbizana kwenye market, ni kusubiri market ikupe nafasi then uingie. That is the forex. Yeah. Na pia unapotumia hii sniper entry utaanza kuona, sio tu kuona, kujiona wewe mwenyewe, hata watu watakuona kwamba huyu jamaa sasa ni trader ambaye yupo katika level fulani tofauti na alokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo hii ndo maana halisi ya sniper entry. Kwa hiyo nimejaribu kuisummarize na kuifanya iwe fupi ili kila mtu aielewe kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili. Usisahau kufanya subscription kwenye hii YouTube channel kwa sababu episode nzuri zinakuja na zinaelezea vitu vizuri zaidi. Na pia tutaendelea na episode itakayofuata, tutajifunza zaidi vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo kaa karibu na mimi pia, kama ukipata nafasi share na wengine hiki ambacho nikizungumza. Asanteni sana.